Karibuni kwenye tutorial za Logic Pro. Leo ni siku nyingine ambayo leo tutaangalia kidogo jinsi ya kumix vitu vingine, mfano keyboard, guitars. Kama tulivyoona wiki zilizopita tulimix kick, bass na pia tuliona jinsi ya kuedit vocal na kumix kidogo vocal, lakini leo tutaonesha kumix vitu vingine ukiacha vocal. Kama inavyoonekana hapa, hii project yangu, hii beat nilishafanya gain staging kama tulivyoongea. Kwa hiyo hata nikiplay hapa utaona ime balance kidogo, bado sijai balance, lakini tayari nishafanya gain staging kwenye kila channel. Kwa hiyo kama unavyoona kick na bass nimeshaweka kwenye group moja. Kwa hiyo kabla sija mix tayari nilishafanya gain staging ili nianze kuweka plugin mbalimbali za kumix kick na bass ili sound vizuri, lakini nilishaanza kufanya gain staging. Kwa hiyo hapa kilichobaki ni kuweka tu plugins. Kwa hiyo kwa leo sitaonyesha kick na bass, leo ni na focus kwenye vinanda ambavyo ukiangalia hapa tuna gitaa. Ukisikiliza hii sample tayari unaona kabisa kwenye, nadhani ilipigwa kwenye Kontakt, ilikuwa tayari ina kama reverb. Kwa hiyo kwenye kumix hapo tutaangalia vitu vingine, lakini reverb tutaona kama itaweka au tusiweke hiyo gitaa. Lakini hapa chini ukiangalia tunakuta kuna bell keyboard hiyo, alafu hapa kuna electric piano. Ukiisikiliza unaona kabisa ina reverb, ina delay. Kwa hiyo ndio maana unakuta kumix hivi vitu vidogo vidogo ni sio kazi sana, kwa sababu mara nyingi kama producer unakuwa na idea wakati unapiga unaweka vitu unavyovitaka kwenye hiyo keyboard. Mfano vyote hivi unaona kuna effect. So kinachofuata hapa ni kufanya equalizing tu. Kwa hiyo mfano hii nilishafanya group, lakini kama tulivyoongea vipindi vilivyopita, kufanya group una select zile track unazozihitaji. Kwa hiyo unabonyeza ile ya kwanza, au kama hapa hii ndo ya mwisho unabonyeza shift kwenye keyboard yako una select. Kwa hiyo kama hapa nataka hizi mbili, kwa hiyo na select ya kwanza alafu nabonyeza shift kwenye keyboard alafu na click ile ninayoitaka. Kwa hiyo zinakuwa hivi. Au njia nyingine unaweza ukaselect huku kwenye mixer. Kwa hiyo hapo unaweza ukaenda hapa kwenye function uka create. Kwa hiyo hapa unaweza ukaenda tu hapa kwenye hizi track uka right click then uka create track stack, au ukabonyeza command shift D kwenye keyboard yako uka create. Kwa hiyo unakuwa tayari umeshatengeneza group. Kwa hiyo hili group tunaweza tukaita keyboard, ambalo litatusaidia kusolo, kusikiliza keyboard peke yake. Kwa hiyo tunaweza tukasikiliza keyboard peke yake hapo kwanza. Kwa hiyo kwa hapa sasa, kama ningekuwa labda na magitaa mawili au matatu, Pia nayo kwenye magita ningeweka group lingine. Kwa hiyo ningeshika Command Shift D kwenye keyboard yangu, ninge create ili group lingekuwa la guitars. Kwa hiyo kwa kumix hivi vitu tunaweza tukaenda hapa ambako vinalia vyote vitatu tukasikiliza. Yaani nikisikiliza vina sound vizuri, lakini kinachotokea ni kwamba vyote viko center. Kwa hiyo cha kwanza kwenye mixing mimi ninachokifanya huwa na kwenda kufanya hii track hapa naibadilisha na kuwa stereo pan, ili kuweza kupata zile balancing nzuri. Kwa hiyo nitaangalia hiki kinanda ndo kinaimba, ni kama main kinaimba kote mwanzo mwisho ukiangalia. So hiki nitakitreat tofauti kidogo. Hiki mimi nataka kikae katikati lakini kisingiliane. Kama kuna vocal ningetaka kisingiliane na vocal. So ambacho ningefanya ningekiacha center, lakini hapo nakisikia kina reverb, lakini ningeenda kwenye modulation ningeweka chorus ili kirudi nyuma kidogo. Mwanzo kilikuwa kiko mbele, lakini nikitaka kirudi nyuma naweka chorus. Kwa hiyo kinarudi nyuma. Kwa hiyo kama kuna vocal inakuwa mbele. Kwa hiyo lakini pia kingine tunaweza tuka EQ. Ukiona labda bado kinagombana na vocal, unaangalia kuna hizi low frequency huku za chini hazitakiwi, so mimi mara nyingi naondoa, lakini unaondoa hizo low frequency huku unasikiliza. Yeah. Lakini pia mfano hapa labda kama kuna vocal, kingine ningeweza kufanya ningetoa hizi high frequency kidogo. Kwa hiyo inategemea na test. Kwa mwanzo tulikuwa hivi, kipo everywhere, lakini sasa hivi tuko hapa. Sasa kwa hiyo kama hapa ukiangalia hii EQ yangu inaonyesha kwamba na mix stereo, lakini pia kuna frequency labda ambazo mimi najua vocal itakuwa katikati. So labda nataka ni mix frequency ambazo nipate I, lakini sitaki za katikati zisingiliane na vocal. Kwa hiyo hapa katikati inamaanisha nitakachokifanya nitatumia hizi mbili. Kwa hiyo mfano vocals inapita katikati, so nitaenda hapa chini kulikuandikwa stereo, nitabadilisha pawe mid. So hii inamaanisha hii EQ yangu ina equalize tu frequency za mid. Alafu hii nyingine ya pili yake niliyoweka naiweka hapa, nitaenda ku mix sides. So kwenye sides ndo nitainua. Kwa hiyo katikati vocals zitapita, lakini kinanda changu vile nilivyoviondoa kwenye pale katikati ambako vocal inapita na viboost kushoto na kulia, ila katikati vocal inapita. Sawa, kwa hiyo mwanzo tulikuwa hivi, sasa hivi tupo sawa. Sawa. Kwa hiyo katikati. Kwa hiyo kama unaamua sasa iko kinanda kikae katikati, triki za kumix ndo kama hivyo. Lakini pia tukiweka hiki kwa hivi vinanda vyote ukiangalia, kwa hiyo kwenye frequency za 200 mpaka 1K vinaingiliana hivi vyote viwili. Kwa hiyo sasa njia ya kwanza ya kuseparate hizo frequencies vitu visiingiliane, cha kwanza hiki sikipo katikati, so hii tunaweza tukakipani labda kushoto. Lakini pia tukaangalia hapa vinapoingiliana kipi tukiondoe. Kama mfano hiki si kina support tu, kwa hiyo hizi frequencies za hapa tunaweza tukaziondoa.
Sababu hiki ni kinanda cha kusupport, so hiki hapa ndo tunakiondoa zile frequencies zinazoingiliana na mwenzie. Lakini hapo hapo hapa juu tukiangalia kuna gitaa. Sasa gitaa nao lipo center. Kwa center, kwa sababu kama hiki tumeweka kushoto, hiki tunaweza tukaweka kulia. Tukaenda hapa tukaenda stereo pan, then tukikipeleka kulia. Kinaonekana kiko juu, lakini kwa mimi nitakachokifanya nitachukua ile chorus ambayo niliweka kwenye kile kinanda cha mwanzo niweke hapa ili vyote viblend sawa. Bado kiko juu, bado gitaa iko juu. Badala ya kupunguza kwenye fader nitapunguza kwa kutumia gain ndani hapa. Tukiweka EQ tunaangalia pale 200 mpaka 1K bado zinaingiliana. So kwenye gita kwa sababu liko pembeni, aliko katikati kwenye vocal, tunachokifanya tunaondoa low frequency, tutaondoa hapa panapoingiliana, tuta scoop kidogo, then tuta boost high frequency. Mwanzo lilikuwa hivi, now kwa hiyo nikipeleka hapa tulikotoka kulikuwa hivi. Unaona tofauti, vinakuwa balance, vinakuwa viingiliani. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo ndio maana mwanzo nilikuwa nasema kikubwa zaidi kwenye kumix ni EQ na compression kidogo, lakini compressor sio lazima. Kama hapa mimi naweza nisiweke compressor, lakini kitu ambacho kingine naweza nikafanya, kwa sababu mimi huwa siweki kwenye mastering, sifanyi mambo mengi, nafanya vitu vichache vinavyotakiwa, vyote navifanya ndani. Kwa hiyo mfano stereo enhancing nitafanya ndani. Mfano kama hapa, badala ya kwenda kusema kusubiria kwenye mastering, ni bora ufanye ndani moja kwa moja. Mfano kwenye hii group ya piano, utakachokifanya utakwenda hapa, utaenda hapa kwenye imaging, kuna hii hapa stereo spread nzuri sana. Mwanzo ilikuwa hivi, sasa hivi. Kwa hiyo ni hivyo, lakini pia hapa hapa kuna nyingine unaweza ukaangalia direct mix inaitwa. Kwa hiyo unaangalia ipi itakufaa, lakini pia unatakiwa usiende mbali sana, kwa sababu mziki wako unaweza ukapigwa kwenye speaker ambazo ziko mono ikaleta shida kidogo. Lakini mimi napenda sana kutumia S1 ya kwenye ya Waves, ambayo situmii hii ambayo watu wengi wanatumia S1 Imager hii kwa sababu hainipi uwezo wa kuchagua frequency nazozitaka. Umeona unapeleka tu wideness, lakini pale kwenye S1 ukiangalia vizuri kuna hii inaitwa S1 Shuffler. Hii ndo noma sasa, kwa sababu hapo unaweza ukachagua frequency. Kwa mfano mimi nataka high frequency peke yake, nitaipeleka juu. Kwa hiyo nikifanya wideness maana yake umeona mwanzo tulikuwa hapa, sasa hivi Kinachofanya zile frequency za chini zinakuwa katikati, zile frequency za juu ndo zinakuwa wide. Kwa hiyo unafanya illusion, unawafanya watu waone muziki wako kwa wide, lakini actually kawaida tu. Kwa hiyo unachagua frequency. Umeona ukipeleka hivi zinarudi chini, lakini hivi zinakuwa frequency za juu peke yake. Umeona? Kwa hiyo hiyo mimi ndo naitumia sana. Kwa hiyo kama hapo nitaongeza, nitafanya kitu kama hiko. Nikienda kwenye gitaa pia ili vionekane vyote viko kwenye chumba kimoja, nitaiweka hii shufla pia hapa. Mwanzo ilikuwa hivi, now tena tulipotoka ilikuwa hivi. Sasa hivi tuko hapo. Kwa hiyo nikiwa na mix vitu vingine ndio hivyo nasikiliza. Kwa kama hapo kama nilivyosema mwanzo, ukivisikia hivyo vitu vyote vina reverb. Kwa hiyo siwezi kuweka reverb, ila kama nataka kuweka reverb nitaweka reverb kwa kulingana na vocal zangu nilivyoziweka, ili vyote visound kwenye chumba kimoja. Mwanzo vitu vyote vilikuwa hivi. Unaona? Kila kitu kiko kimeshikana shikana, lakini sasa hivi vimeachiana space kama hivyo. Kwa hiyo siku nyingine nadhani kesho nitaonyesha vitu vingine. Mfano hapa labda tumepitia gitaa na keyboards, kesho naweza nikaonyesha, nitatafuta wimbo ambao una brass, tuone jinsi gani brass au saxophone tunavyoweza kumix. Lakini pia leo nilikuwa na kazi nyingi sana, kwa hiyo nimeshindwa kufanya tutorial kubwa sana kwa kwenda deep, kwa sababu mambo ni mengi kidogo. Lakini nadhani nitaendelea kutoa vitu ambavyo vitasaidia, japokuwa ni basic, lakini ukivifuatilia vitakusaidia. Yeah. Asante sana, tukutane kesho.